Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, heri ya mwaka mpya. Sasa tunamshukuru Mungu tumevuka salama, lakini bado tunaendelea kupokea changamoto ambazo zinapita kwenye meza zetu. Kabla sijakwambia niko na nani na ana tatizo gani na kwa nini tumemleta kwenu, ninaomba kidogo niongee na wewe ambaye unanitizama juu ya zile Miracle Chai zetu ambazo zimekuwa zikisaidia kwa asilimia kubwa sana watu wenye matatizo mbalimbali. Sauti utakayokwenda kuisikia ni sauti ya dada ambaye yuko Australia aliyenunua chai makopo matatu kwa ajili ya kuondoa sukari au kupunguza tatizo la sukari. Lakini alipoitumia kumbe alikuwa na tatizo lingine la mgongo, na mgongo wake kuna picha hapo utaiona, alikuwa ameshachubuka kabisa kwa ajili ya kutumia zile pilo na mikanda kwa ajili ya kusapoti mgongo wake.
Halo, Dr. Flora, nashukuru sana, sijui nikwambie nini kwa hiyo Miracle Chai. Miracle Chai imekuwa kweli, miracle indeed. Imenisaidia nilivyoongea na wewe first time, uliniambia hiyo Miracle Chai, mi niliitisha tu kwa ajili ya sugar diabetes type 2, lakini wewe ukakuwa unaniambia itakusaidia. Hata nikakuwa nakwambia niko na shida ya mgongo, ukaniambia itakusaidia hata shida ya mgongo, na mimi sikuiamini kulingana na maumivu yenye nilikuwa naishi naye. Nilikuwa naona ya kwamba tu hapana, kwa sababu nilikuwa nikikaa kidogo nafaa kuchukua heat bag hiyo naiweka kwa microwave 2 to 2 minutes or like that, alafu unaiweka kwa mgongo yako. So palipopote unasikia maumivu, yani kwa mwili yako maybe in case. So yangu ilikuwa kwenye mgongo hapo chini, alafu nikakuwa naiweka, alafu ikaniunguza mgongo mpaka, kwa sababu naiweka sana na nisipoiweka maumivu ni sana. Alafu nikaichukua sasa nikaanza kukunya Miracle Chai naikoroga na maji moto, alafu naiweka kwa, nikachukua kabisa hiyo empty bottle ya milk naweka ndani, natembea naye, unaendesha sana, nazunguka, alafu naiweka karibu yangu, naikunya kunya, naika. Nilikuwa nasikia vile unaweka hapo kwenye YouTube, nafuata instruction, naweka kijiko 2 ya kukulia, naiwekea maji lita 2 hivi, naikunya mchana yote, nafaa kuimaliza. Na hiyo ndio first thing ninakunya asubuhi, na mchana nitaendelea pia kuikunya kuikunya, lakini nilikuwa naiwekea vile hiyo haina test, watu wanaicomplain yangu, nafinyia lemon, nachukua lemon moja nafinya ndani kakuwe na kakale ka test ya lemon, alafu nikaikunya. Nilikunya kweli, imenisaidia sana. Madawa dokta walinipatianga kusema nikuwe na kunya ipunguze maumivu, hizo dawa nilistop kuikunya kwa sababu sikukuwa naona mabadiliko yoyote. Alafu akaniambia basi nitakutuma kwa physio wa kuangalia kitu gani kukusaidia, na nikaenda huko, na ni pesa nyingi ningekuwa nalipa, lakini ililipwa na government. Alafu nilikuwa na appointment na physio mara 4. So hiyo ya physio ndio nilikuwa akanipatia some exercise ya kufanya. Alafu nikakuwa nachukua hiyo exercise, saa zingine nikiendesha, nikianza kusikia mgongo yangu inauma, natembea na kitenge material. Juu nilikuwa na expect kununua mat ya kwa shop, lakini sikupata time. So nilikuwa natembea na hiyo kitenge, alafu ili nikifika mahali naitandika chini, niiname chini, nakaa nafanya hizo exercise ambayo wameniambia. Lakini vile nilimaliza kukunya Miracle Chai chupa almost Hiyo ya kuba mbili inaenda kukaribia kuisha. Hapo tu nikaanza nikachukua hiyo kitenge, sikuwa nasikia maumivu sana, lakini nimezoea tu ni hiyo ninafaa kuifanya. Nikataka nifanye hiyo exercise yangu, sikuwa nasikia kitu yoyote ile inanituma niifanye. Alafu nikaacha, kesho yake hivyo. So nikajikuta nikitaka kufanya hiyo exercise juu nilikuwa nikifanyanga inanifeel na feel better, so sikuwa na feel anything, so nika stop kuifanya mpaka saa hii. Saa hii nimekaa, nilisema saa zingine nikilalalala sana, kukaakaa sana, mgongo wangu inauma. Nikafanya kwanza siku mbili hizo vitu yote na hakuna maumivu nimesikia. Hapo ndio nimekubali maumivu yangu kabisa imeenda, na nitaendelea kuikunya tu, sijui niseme nini, sina kitu ya kukurudishia hiyo kazi yako. Mi kwa kona yangu tu, Mungu ameamua abariki kazi ya mkono yako ili uweze kulisha watoto yake, ili unawachunga, kwa sababu angekuja kukupatia cash. Kweli ninajua itapanukanga hiyo kazi yako, itaenda kubwa sana, kwa sababu inafanya kazi mzuri sana sana sana. Hii ni zaidi ya dawa. Wadokta watashindwa kukutibu, lakini hizo Miracle Tea inaweza kukusaidia zaidi ya yote. Ubarikiwe sana sana. Thank you so much. God bless you. Nilikuwa nafikirianga kwa age yangu nimekomaa. Sasa nikikomaa zaidi nitakuwa na kaaje? Sahii naweza bado kwanza ninakoma koma, sijafika mzee sana, naweza kujikeep busy, lakini ningefika mzee sana hapo ndio hata mtoto yangu aliniambia siku ingine, sasa mama, ukifika mzee utakuwa unakaaje? Sasa nimekuwa huru, nikifika mzee nimefurahi sana. Nilikuwa najali sana kwanza kwa uzee, kwa hiyo saini uzee ya zaidi kama sahii bado niko na hiyo shida hivi na niko early 40, so ningefika ma 50, by the grace of God kama nitafikisha 50 60 nitakuwa na kakaaje chini, juu kuna miaka zingine ile tu unafaa upumuzike, ndio maana unafaa kuretire ukiget old, haufai kutumika. So Mungu akubariki sana na aendelee kubariki kazi ya mkono yako. Thank you, thank you sana.
Mtazamaji, nimekwambia tukirudi tuna mgeni. Nina mtoto mzuri sana hapa, lakini pia niko na mama yake mzazi. Basi tutakwenda kumsikiliza mama yake mzazi atuambie historia ya mtoto wake na imekuwa kwaje mpaka wamefika kwetu ili tuweze kuwasogeza kwenu. Karibuni.
Asante.
Karibu sana. Boy.
Sema asante.
Asante. Unaitwa nani?
Mwambie mzee.
Mzee babu.
Unaitwa mzee babu.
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 Babu mimi hapa.
Wewe ni babu wewe hapo. Wewe una miaka mingapi?
Sema 10. Sema 10. Ongea usishangae. Sema 10.
Babu, mimi sikuchomi sindano. Ananiogopa.
Anakuogopa.
Anaona sijui namchoma sindano.
Sema 10.
Una miaka mingapi?
Ongea, sema 10.
10! Kwani unanifanyia hivyo lakini? Kwani unanifanyia hivyo? Niko na mtoto hapa na mama yake. Umeniweza. Yaani karibu nikimbie.
I miss you. I miss you.
Umenimisi?
I miss.
Umenipenda? Kwa kweli uje unichumbie, sawa eh? Okay. Mama, hebu tuambie historia ya mtoto. Anaitwa nani?
Anaitwa Mzee Athumani.
Kabla hatujaendelea kuongea, je, wewe uko tayari aonekane uso au tumfiche uso kwa sababu bado ni mtoto?
Aonekane.
Aonekane. Okay. Hebu tupe historia ya mtoto.
Nimemzaa 2010. Nilimzaa yuko vizuri tu.
Alizaliwa na kilo ngapi?
Alizaliwa na kilo 5. Akawa yuko tu vizuri mpaka miaka 4. Akaanza kuuguliwa na degedege. Kaugua degedege ndio ilivyomfanya awe hivi. Lakini alikuwa vizuri.
Ah.
Yaani makuzi yake alikuwa tu vizuri, aliongea, alitembea tu vizuri.
Na alikuwa na kilo za kawaida.
Alikuwa na kilo za kawaida.
Na sasa hivi ana miaka mingapi?
Ana miaka 10.
Ana miaka 10. Alianza kunenepa hivi akiwa na umri gani?
Alivyo, yani baada ya kupata hili tatizo ndo akaanza kuongezeka.
Na alikuwa anapenda kula sana au tatizo ni nini?
Kula alikuwa anakula tu kawaida, ila baada ya kupata hili tatizo ndo akawa anakula kweli.
Ndo akawa anakula sana. Ah, okay. Na ni changamoto gani ambayo mnakumbana nayo kwenye kumlea?
Yaani shida yake kwa mfano kama usiku hawezi kulala mwenyewe
Kwa nini?
kwa ajili ya ile nani degedege. Alafu na degedege yake huwa inakuja usiku, sio mchana.
Anapata kila wakati?
Inategemea.
Anaweza akapata kila baada ya muda gani?
Kwa mfano tunasemaga kwa mfano mwanzo wa mwezi na hivi mwezi unavyoenda huko.
Aha. Ndio ile wanasema mwezi ukiwa mchanga sijui. Oh, pole sana. Na matibabu yake sasa mmeshafanya nini na mmefikia wapi?
Matibabu yake tulishaenda Muhimbili, tukatibiwa na hapa Bugando, walipima moyo ukaonekana una mafuta. Wakatusaidia, wakasema mafuta yameisha. Ila mara ya mwisho tulivyoenda kupima hawakutuambia shida ni nini. Tuliwauliza sana lakini hawakutuambia.
Na hamkuwa si mliwaambia kwamba huwa anaanguka kama degedege?
Tuliwaambia na wanaanguka kama degedege.
Na hawakusema kama ni degedege au ni nini?
Hawakusema chochote sababu kila wakipima walikuwa wanapima nani kichwa walikipima.
Mm.
Madokta wengine wanasema hamna shida.
Mhm.
Na kuna dokta mmoja Muhimbili ashatuambia sema sijui kuna ubongo wa kati.
Mhm.
Walisema umebonyea kidogo.
Mm.
Lakini mara ya mwisho tulivyopima hapa nani Bugando wakasema yuko sawa.
Okay. Na pole sana mami, lakini pia mi ninachoamini ni kwamba yani majaribu yametengenezwa kwetu sisi binadamu, lakini mi nachokiona kwa mtoto bado ninaamini.
Ni kweli.
Baba njaa baba.
Ndio.
Njaa
Baba njaa.
njaa, eh?
Ubwabwa.
Ubwabwa.
Baba njaa baba.
Haya, utakula utakula mwanangu, sawa eh?
Ah, subiri utaenda kula.
Sawa eh? Okay, umenielewa mama nani?
Mama mzee.
Mama mzee. Kwa nini mmemwita jina la mzee?
Ni jina la babake mkubwa.
Ah, babake mkubwa. Umesikia baba mzee, mama mzee? Yaani ni kwamba si unamwona huyu wa kwako unahisi ana tatizo kubwa, lakini unaweza kukutana na mwingine ana tatizo kubwa zaidi ya hili la kwako, na hili ni limekuja kwako. Kwa hiyo sasa inabidi tupambane ili aweze kuwa kawaida. Si mliambiwa anaweza kapona?
Walisema anaweza akapona, ila sasa shida ikoje nyingine.
Eh.
Kwa mfano huu mwezi unavyokuja, yani huwa mwili anajaa, mwili wake huwa unajaa.
Babangu na seti yangu.
Mm.
Yaani ukishaona mwili unajaa
Pensi.
Mm.
Unaona pensi yangu pensi.
ndio lile tatizo lile.
Ah, yani akiwa mwili umejaa.
Mwili unajaa afu huwa anang'aa.
Kwa hiyo hapa umejaa.
Hapa umejaa sasa hivi.
Aha. Okay. Na
Na anakuwa haongei, yani ananyamaza tu kimya.
ndo kama hivyo tunamuuliza akaitikia tu kwa sauti. Okay, na tukimwangalia sasa hivi ili aweze kupata hayo matibabu ambayo mnataka afanyiwe. Ana kilo ngapi kwanza?
Ana kilo 100.
Ana kilo 100 na ana miaka 10.
Ana miaka 10.
Matibabu mnayohitaji yasaidiwe ni matibabu gani na yanatakiwa kufanyika wapi?
Tulikuwa tunaomba kama inawezekana watusaidie tumpeleke India.
Mliambiwa na daktari anaweza akapelekwa India akawa sawa,
Tuliambiwa na daktari anaweza akawa sawa.
kwamba mkimpeleka India anaweza akawa sawa. Na gharama aliwaambia kiasi gani?
Gharama ya matibabu ambayo inaweza kawa kama milioni 12.
Milioni 12, ambayo hiyo ni ya matibabu peke yake na usafiri, pamoja na usafiri.
Ndio. Na usafiri, pamoja na usafiri.
Na mlifanya research kufuatilia au ni daktari wa hapa aliwaambia?
Tuliambiwa na daktari.
Daktari wa hapa.
Ndio.
Okay. Mtazamaji unayetufuatilia, namwangalia huyu mtoto najaribu kumgeuza, angekuwa ni mtoto wangu au mtoto wako, halafu ukawa umeshamtumikia, umeshamuuguza, umeshatembea naye, umeshazunguka naye, kiukweli hela huwa zinaisha. Kwa Kwa hiyo mpaka ameweza kuja kwetu ni kwamba hana tena uwezo wa kumsaidia. Naomba tuungane naye ili tuweze kumsaidia mwanaye aweze kupelekwa India, kama waliambiwa kwenda India ndio itakuwa suluhisho, aweze kwenda India aweze kupata matibabu. Kuna viongozi, kuna wafanyabiashara, kuna wajasiriamali wadogo pia, kuna watu kama kina Flora wako hapa wanatutizama. Naomba dada huyu atataja namba zake za simu. Mwenye chochote adondoshe kwenye namba yake ya simu ili aweze kumsaidia mwanaye. Hebu tutajie namba zako za simu.
0767 06 17 17.
Naomba urudie tena.
0767.
0767 06 17 17.
06 17 17.
Simu yako.
Hiyo ni namba ya simu ya mama mzee, na kuomba chochote ulichonacho kidogo umwekee. Mimi sina la ziada sana, ninaendelea kuwaomba Watanzania, msiokuwa Watanzania, huyu ni mtoto kama mtoto wetu, kama mtoto wako, naomba umsaidie apate matibabu. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, naendelea kuwatakia heri ya mwaka mpya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.